Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 19. Kitabu cha Luka Mtakatifu au Injili ya Luka ile sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tutaenda kusoma habari hii taratibu na tutaona jinsi ambavyo Bwana atazungumza nasi. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Huyu ni Yesu. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6, akafanya haraka akashuka, akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Ni habari ambazo tumezoea kuzisoma, tumezoea kuzisikia, na si mara ya kwanza kusikia habari hizi, na imani mmeshasikia mara kadhaa. Lakini nataka tuangalie hii habari kwa namna ya tofauti. Huyu mtu anayeitwa Zakayo alikuwa anataka kumuona Yesu. Biblia inasema alitaka kumuona Yesu ni wa namna gani? Alitaka kumuona Yesu ni wa namna gani? Kwa maana nyingine, shauku yake ya moyo wake ilikuwa kumuona Yesu. Pengine hakutaka kusikia sana anavyoviongea Yesu. Pengine hakutaka kusikia vitu vingine sana kuhusu Yesu, lakini alitaka kumuona Yesu. Alitaka kumuona Yesu. Kwa nini alitaka kumuona Yesu? Kwa sababu alikuwa ni mfupi, na ufupi wake ulikuwa unamfanya ashindwe kumuona Yesu, kwa sababu kila mahali ambapo Yesu alipopita watu walimzonga mzonga, walikusanyika, makutano yaliambatana pamoja na Yesu, na ikawa sio rahisi kwake kuweza kumuona Yesu, japo anasikia habari zake. Sasa akatamani na yeye aweze kumuona, maana amesikia habari zake vya kutosha. Maana Yesu amekuwa ni mtu maarufu, watu wamemsikia, wamesikia akiponya, wamesikia akifufua, wamesikia habari zake akihubiri neno la uzima.
Kwa Kiswahili cha kisasa tungesema alikuwa amekiki. Yaani mtandaoni ukifungua unazikuta habari za Yesu, kama tungesema kwa Kiswahili cha sasa. Kila unapopita ukikuta kijiwe cha watu wawili watatu, unasikia wanaongea habari za Yesu, kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo naye huyu Zakayo akatamani kumwona Yesu. Na sasa Yesu alikuwa anatembea kwa mguu. Unajua ingekuwa rahisi kama angekuwa labda kwa mfano kama viongozi wa sasa, nakuta anatembea kwenye gari, si ndio? Anatembea kwenye gari, akifika sehemu anapanda juu ya gari pale, alafu anawapungia mikono wananchi, si ndio? Kwa hiyo hata mtu ukiwa mbali unaweza ukamuona kwamba yule pale kiongozi amesimama. Lakini Yesu alikuwa anatembea kwa miguu. Alikuwa anatembea na umati ukimzonga. Sasa huyu jamaa alikuwa anatamani kumuona Yesu. Shauku ya moyo wake ni kumuona Yesu. Biblia inasema hivi, alipojua ya kwamba Yesu atapita katika njia ile, alipojua, ni kama vile msafara unaweza ukajua kabisa kwamba kiongozi akitaka kupita kwenda Mwanza ni lazima atapita sehemu fulani, si ndio? Yaani ni lazima kwenye ile barabara ya kwenda Mwanza lazima atapita sehemu fulani. Kwa hiyo jamaa alijua, alisikia kwamba huyu jamaa anakuja Yeriko, anapita katika ule mji wa Yeriko. Akaangalia njia, akasema huyu atapita mahali hapa, lakini kwa kuwa atapita mahali hapa na atazongwa zongwa na watu na mimi ni mfupi, akaazimia apande juu ya mti ambao unaitwa mkuyu. Sasa mti wa mkuyu unataka kufanana sana na mti wa mbuyu, kwa maana ya kwamba yani mti wa mkuyu sio mrefu sana, ni rahisi hata kama ni mtu mfupi kuweza kupanda, kwa sababu matawi yake shina lake ni pana, lakini matawi yake yamejiungamanisha na shina, sio kwa juu, yani ni kwa urefu fulani tu hapa wa kawaida. Na yale matawi yake ni makubwa, ni rahisi mtu unaweza ukaning'inia na ukapanda, na ni mti mgumu sana na unaishi muda mrefu sana, mti mgumu sana. Kwa hiyo huyu jamaa bado ana shauku ya kukutana na Yesu. Kiu yake ni mpaka amuone Yesu. Na ndio maana anaingia gharama, anaingia anapiga hesabu kwamba nifanye nini, yaani ni kitu gani nitakachofanya ili shauku ya moyo wangu ya kuonana na Yesu iweze kutimia. Kwa hiyo anaangalia chochote ambacho kipo katika uwezo wake, katika mazingira yake, chochote ambacho anaweza akakitumia ambacho kinapatikana aweze kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mtoza ushuru, na Biblia imemuita ni mkuu wa watoza ushuru, alafu ikamalizia ikamuita ni mtu tajiri. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa na hela. Hela ilikuwa sio shida kwake, fedha ilikuwa sio shida kwake, lakini shida yake ilikuwa kumuona Yesu. Na inawezekana pesa yake haikumsaidia kumuona Yesu.
Maana kwa dunia ya sasa tunategemea mtu mwenye hela, mtu mwenye utajiri, yaani wala hawezi akahangaika kumfuata mtu, si ndio? Yaani wala hahangaiki, uko vizuri kabisa kiuchumi, na watu wanajua kabisa huyu jamaa yuko vizuri. Yaani anaweza akatoka tu mtaani akasema, Bwana, hebu niitie mtu fulani hapa katika mtaa wetu, kuna jamaa hapa nimemsikia, hebu niitie. Wala hawezi akahangaika kwenda kutafuta sijui kwenye nyumba gani. Hapana, yeye anatoa oda, anatoa amri, kwa sababu alikuwa yuko vizuri kiuchumi. Unaona, alikuwa yuko vizuri, alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu mwenye hela, alikuwa ni mtu mwenye cheo, kama sasa hivi tungesema ni afisa pale TRA, mtu wa kukusanya mapato, afisa wa kodi. Alikuwa na hela, lakini hela yake haikumsaidia kuweza kumuona Yesu. Sasa sisemi kwamba usiwe na hela, wala sisemi kwamba usiwe tajiri. Wewe tafuta hela, kuwa tajiri. Kwanza Mungu pia anapenda umtumikie ukiwa na amani, si ndio? Sasa Biblia inasema hivi, huyu jamaa kwa sababu lengo yake lilikuwa ni kumuona Yesu, akasema hivi vyeo vyangu vitanichelewesha kumuona Yesu. Nikisubiria nimuone Yesu kwa appointment, yani nipange ratiba kwamba watu wamtafute wamwambie Yesu siku fulani nahitaji kuonana naye, nitachelewa. Kwa hiyo cheo changu kwa sasa hakina faida kwa jinsi ninavyokuwa na shauku ndani yangu ya kumuona Yesu. Akasema hebu ngoja niweke cheo changu pembeni, hebu ngoja niweke uafisa wangu pembeni, hebu niweke kwanza utajiri wangu pembeni, alafu nikimbie, nijifanye tu kama mwehu fulani hivi, niende nikapande juu ya mti. Nahisi nikipanda juu ya mti nitamuona Yesu. Unajua mtu mwenye utajiri hivi ni rahisi kumkuta juu ya mti? Amekaa juu ya mti anamsubiri mtu? Sio rahisi. Kwanza utamkuta yuko ofisini. Anaita watu kulingana na muda alionao, kwamba fulani saa 2 asubuhi tuonane, na ukichelewa saa 2 ukafika saa 3 muda wako tayari umeshapita. Hiyo saa 3 ana appointment na mtu mwingine. Lakini huyu jamaa akavua hayo yote, akasema hebu ngoja nijifanye kama vile hazimo hivi, lakini lengo langu mimi nataka nimuone huyu jamaa, huyu Yesu ni mtu wa aina gani? Nataka nimuone huyu mtu. Unaona ile shauku iliyoko ndani yake. Kwanza alisikia ya kwamba Yesu anapita, alafu alivyosikia ile shauku ikamtuma ndani yake, moyoni mwake akakosa raha, akashindwa kutulia ndani, akashindwa kutulia, akasema hapana, lazima nionane na huyu mtu. Ile shauku ikampelekea kwamba hapana, ngoja nipande juu ya mti. Jina Zakayo ni jina la Kiyahudi. Kwa hiyo yani kama wangesema tu kwa jina Zakayo alikuwa ni Myahudi. Kwa jina lile, jina Zakayo ni jina la Kiyahudi. Lakini kwa cheo chake cha mtoza ushuru, watu waliokuwa katika vyeo hivyo walionwa ni kama watu wenye dhambi, walionwa ni kama watu wa mataifa kwa sababu Ya kile cheo alichonacho cha watoza ushuru. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Biblia inazungumza pale mwishoni, anasema kama kuna mtu nimemnyang'anya mali yake nitamrudishia mara nne. Kwa hiyo walikuwa na sifa ya kujipatia utajiri, japo sio mara zote. Wengine wanajipatia kwa uhalali, lakini wengine wanajipatia kwa kutokuwa na uhalali, kwa maana ya kwamba wanapindisha sheria au kile ambacho anastahili mtu kulipa halipi. Jamani, si hata sasa hivi yanatokea kwenye mambo ya kodi. Mnaenda pale unaambiwa kwamba bwana, wewe tumekukadiria unatakiwa ulipe 500,000 kodi. Lakini ukiongea naye pembeni anakwambia sasa fanya hivi, mimi nitajaribu kuangalia namna utalipa 300,000, hiyo inayobaki utanipatia. Si anatokea? Kwa hiyo naye Zakayo kwa kipindi hicho, kwa cheo chake cha utoza ushuru, watu waliamini kwamba ni wale watu ni watu wenye dhambi au wa mataifa, kwa maana baadhi yao, sio wote, walijipatia mali kwa njia zisizokuwa za halali. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tuko pamoja. Haya, ninaendelea. Ule mstari wa 4 anasema akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sasa nataka tuone kitu hapa. Yesu alikuwa anapita njiani. Mimi naamini kwamba njiani kulikuwa kuna miti mingi sana. Kulikuwa kuna miti mingi sana. Na kwa mti wa mkuyu ulivyo, majani yake ni mengi. Yaani naweza nikafananisha sijui na nini. Sijui ni mwembe au ni nini. Yaani majani yake ni mengi. Kwa hiyo mtu alitakiwa akae sehemu fulani ambayo ukipita unaweza ukamuona. Lakini Yesu alipita katika njia ambayo naamini kulikuwa kuna miti mingi. Lakini Biblia haielezi habari ya kwamba aliangalia juu. Lakini alipofika kwenye ule mti, Biblia inasema akaangalia juu. Akaangalia juu. Alafu alivyoangalia juu akafanyaje? Alivyoangalia juu, anasema mstari wa 5, naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yaani Yesu anatoa mwaliko. Unajua hii ni tofauti kidogo. Yesu, huyu Zakayo hamjui Yesu. Kwanza kuna kitu cha kujifunza hapa. Huyu Zakayo hamjui Yesu. Na Yesu hajawahi kukutana na Zakayo. Lakini Yesu anapotembea akamuona Zakayo juu ya mti, akamtaja kwa jina. Mimi nitarajia angesema, we jamaa, hebu shuka chini, leo nitakuja nyumbani mwako. Si ndio? Yaani kikawaida ningekuwa ni mimi ningemwambia aisee, we jamaa juu ya mti, hebu shuka, alafu leo ninataka nije nyumbani mwako. Lakini Yesu akamtaja kwa jina ya kwamba Zakayo, shuka, Moja nyumbani mwako. Unajua Mungu anatujua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua sana zaidi tunavyofikiria. Ukisoma Yohana 1:48. Yohana 1:48. Yohana 1:48. Yohana sura ya kwanza mstari wa 48. Nianzie hapo 47. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. 48 akasema, Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. 49 Nathanieli akamjibu, Rabi, yani mwalimu, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. 50 Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. 51 akawaambia, au hamna haja ya kusoma hiyo 51. Tunaona Yesu tena anakutana na mtu anaitwa Nathanieli. Alafu Nathanieli anamwambia ule mstari wa 47, anamwambia, na kwanza Nathanieli anashangaa, huyu mtu amenijuaje? Huyu mtu amenijuaje? Ule mstari wa 48, Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Huyu Nathanieli alikuwa ni Muisraeli kweli kweli, ndio Biblia inavyosema. Lakini Nathanieli alivyoambiwa hivyo na Yesu kwamba wewe ni Muisraeli kweli kweli, anamwambia Yesu, mstari wa 48, akamwambia, umepataje kunijua? Yesu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Yaani mambo ambayo walikuwa wanafanya faragha, Yesu anakuwa kwa sasa tungesema ni kama alikuwa nabii, alikuwa muonaji, alikuwa anaona. Anambia, nilikuona wakati Filipo anakuita, mko pale mtini, nilikuona. Nathanieli anashangaa sasa, umenijuaje? Jamani, kumbe Mungu anatujua, anamjua kila mmoja wetu. Biblia inasema ametuchora katika viganja vya mkono wake. Majina yetu yapo kitabuni mwake, yako kwenye kitabu cha uzima, anatujua. Yeremia anaambiwa kwamba nalikujua kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako, nilikujua, nilikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa anashangaa kwamba huyu jamaa amenijuaje? Lakini Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Sasa anaendelea, anasema baada ya kumjua sasa, alipomuita kwa jina Zakayo, akamwambia shuka upesi. Unajua ile kumuita Zakayo, mimi nahisi alipata furaha fulani ambayo ilimfanya, tukiendelea kusoma hapo utaona wakati ameingia nyumbani, anasema alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Yaani ile kutajwa jina, Katikati ya makutano. Hivi unajisikiaje unapotajwa jina? Mfano rais amekuja, hamjuani, alafu anakuita, Bwana Jacobo, hebu leo nitakatisha safari yangu, badala ya kwenda Mwanza nitakaa kwako kidogo, alafu jioni nitaondoka. Hapo hapo si anaongea kwenye mic, watu wanasikia. Hivi kwa kawaida utajisikiaje? Yaani jichukulie kama ni wewe, unajisikiaje? Amekutaja kwa jina. Yaani wewe ulikuwa humjui, unamjua lakini hujawahi kumuona. Sasa anafika pale alafu anakuita, aisee fulani, leo nitashinda kwako, katikati ya watu. Huyu jamaa alijisikia vizuri kuitwa jina lake kwa jina, yani Zakayo. Alijisikia vizuri. Na ndio maana alipomwambia shuka, yani alishuka kwa haraka sana, kwa sababu alijisikia vizuri. Yaani huyu mtu kweli, yani kumbe ananijua. Kumbe inawezekana hata katika hizi harakati zangu za kupanda juu ya mti, inawezekana alikuwa yuko huko lakini ananiona huyu jamaa. Alijisikia vizuri kutajwa jina. Alijisikia kuheshimishwa. Alijisikia heshima ya kwamba na mimi nimetajwa jina. Sasa anaendelea mstari ule wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu ndiyo anayetoa mwaliko kwa Zakayo, sio Zakayo anatoa mwaliko kwa Yesu. Unaona hicho kitu? Yesu ndiyo ambaye anatoa mwaliko kwa Zakayo. Yaani kikawaida ingekuwa mwenye nyumba ndiyo ambaye anakualika, si ndio? Kikawaida. Yaani mwenye nyumba ndio anatakiwa akualike kwamba fulani leo jioni njoo tupate chakula cha pamoja. Lakini ikawa tofauti. Yule anayealikwa ndio anamwambia aisee, leo ninakuja kwako. Akatoa mwaliko. Ambia Zakayo, shuka, leo ninakuja kwako. Zakayo angeweza kumzuia Yesu asiingie nyumbani kwake, kwa sababu yeye ndiyo mwenye nyumba, yeye ndiyo mkuu wa familia. Ana uwezo wa kumwambia mtu yoyote usiingie ndani kwangu. Ana uwezo kumruhusu mtu yoyote aingie nyumbani kwake. Kwa hiyo Zakayo angeweza akasema, Yesu hapana. Mimi bwana nimekuja kukuona tu. Yaani mimi hapo unaponiona shauku yangu tayari mimi kuja tu kukuona. Nimesha kuona. Kumbe Yesu uko namna hii. Kumbe una rangi hii. Kumbe kimo chako ni kiasi hiki. Kumbe unavaaga mavazi haya. Kumbe huwa uko hivi. Kumbe sauti yako huwa iko hivi. Basi Yesu mimi natosha. Mimi nikuja tu kukuona. Wala sihitaji uje kwangu. Habari za kuja kwangu hapana. Sijui tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Zakayo angeweza kukataa, akamwambia Yesu hapana. Hapana. Mimi kuja tu kukuona. Basi sasa uje kwangu kufanya nini? Mazingira labda ya kwangu, nyumbani kwangu pengine kuna geti, maana si alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri, na maana alijenga vizuri. Pengine ukienda pale lazima uwe vizuri. Haya, anaendelea. Anasema shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha.
Kwa furaha. Ndio kile nilichokuwa nasema kwamba huyu jamaa alijisikia furaha sana alivyotamkwa kwa jina lake. Na Biblia inasema akafanya haraka akashuka. Sasa sijui aliruka, maana hii haraka inawezekana aliruka wala hakusubiria kama alivyopanda. Ndio maana sasa huyu jamaa anaweza akabadilisha maamuzi. Hao wanafunzi wake hao wanaweza wakanizuia hao. Ngoja niruke tu hapa chap, nikishakaa hapo pamoja na yeye, hamna mtu ambaye atanitoa hapa. Kwa hiyo jamaa akashuka akafanya haraka. Alafu Biblia inasema akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Mstari wa 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Unaona sasa watu. Na hawa watu ni Biblia nyingine inatamka kwamba hawa watu ambao mara nyingi walikuwa wakimzunguka Yesu walikuwa ni Mafarisayo na waandishi, watu ambao walishika dini, walishika Torati ya Musa. Sasa hao waliamini katika ile jamii yao ya kwamba watoza ushuru wengi ni watu wenye dhambi na hawakustahili kuchangamana nao. Unajua Mafarisayo ndio wale ambao walitaka kumpiga yule binti ambaye alikamatwa na amefanya uzinzi akapelekwa mbele ya Yesu. Wakamwambia Yesu, huyu binti, huyu mama tumemkamata amefanya uzinzi. Sasa sheria ya Musa, Torati inasema mtu anayefanya hivi anatakiwa apigwe mawe hadi kufa. Umeona? Sasa huyu amefanya uzinzi. Kwa hiyo Torati inatuambia, au ni Mafarisayo, watu walioshika sana dini, wameshika sheria. Hawa ndio walifanya sheria za Musa kutoka 10 wakazitafsiri zikaenda mpaka sheria karibu 600 na kitu. Yaani kutoka sheria 10 zile za Musa wakazitafsiri kwa mapana zikaenda mpaka kuwa sheria 600 na kitu. Hawa Mafarisayo ndio watu ambao walikuwa wamemzunguka Yesu. Kwa hiyo watu walioshika sheria, yaani wao ukifanya kitu wanaenda kwenye sheria wanaangalia, je, hii sheria inasemaje? Alafu wanataka hukumu. Kwa hiyo Mafarisayo wakamwambia, huyu jamaa inakuwaje anaenda kwa watu wenye dhambi? Inakuwaje? Alafu anajiita ni Masihi. Unajua Masihi maana yake ni mtakatifu sana. Mtakatifu sana. Sasa huyu mtakatifu sana, Masihi Yesu, inakuwaje anachangamana na watu wenye dhambi? Kwa sababu kwa dini ya Kiyahudi au kwa hizo sheria zilikuwa hazitaki watu wachangamane na wenye dhambi. Hata kula na mtu wa mataifa. Myahudi kweli kweli alikuwa hawezi kula na mtu wa mataifa, mtu mwenye dhambi hawezi wakakaa pamoja wanakula. Sasa tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba kila kitu unachofanya watu watazungumza, watasema kwa maoni yao tofauti tofauti, lakini wewe ndiye ambaye unajua ndani yako umebeba kitu gani. Kama ni kitu cha kimungu kitachipua na kitazaa matunda, haijalishi watu watasema nini. Hao watu Sema tena sasa, mbaya zaidi walikuwa hawamsemi Zakayo, yaani walikuwa ni kama vile wanasemezana wao kwa wao, hivyo yani ameingia kwa mtu mwenye dhambi, yani ameingia. Sasa ile minong'ono inaenea, watu wanaanza kusikia, sasa Yesu ameingia kwa mtu mwenye dhambi, kwa mtoza ushuru, kwa mtoza ushuru, kwa mtu mwenye dhambi. Unaona, hayo ni maoni ya watu. Watu wana maoni yao, kila unachofanya watasema. Unaona, kila unachofanya watasema kwamba ameingia. Kwa hiyo kama Zakayo angekuwa ni mtu wa kusikiliza maneno ya watu na akaizima ile shauku ndani yake ya kumuona Yesu, pengine yale maneno yangeweza kumshawishi akabadilisha maamuzi. Kwa sababu kwanza alikuwa ni kiongozi, watu walimjua kama kiongozi, na kama kiongozi ni mtu ambaye mara nyingi anafanya maamuzi kwa kuwapendeza watu. Inawezekana kuna marafiki zake pale ambao alikuwa anakusanya kodi. Inawezekana kulikuwa kuna wenzake maafisa walikuwa wanakusanya kodi pale. Kwa hiyo ule uamuzi anaofanya, akisikia maneno ya watu anamwambia aisee, yaani huyu mtu ameingia kwa mtu mwenye, Yesu ameingia nyumbani kwa mtu mwenye dhambi, angeweza kabadilisha maamuzi ili awapendeze watu. Lakini badala yake hakubadilisha maamuzi, akakubali kwenda na Yesu kuingia nyumbani kwake. Na sijajua kama nyumbani kwake palikuwa ni karibu na kwenye hiyo barabara. Kama kulikuwa ni mbali, inawezekana humo njiani bado watu walizungumza, bado watu walimuonya, wakamwambia wewe usifanye hili, usifanye hili. Walimuonya Yesu, pengine wakamwambia Yesu usifanye hivyo, usiingie huko. Mafarisayo sasa, usiende kwenye hiyo nyumba, huyo ni mwenye dhambi, hastahili. Yaani ni kama hivi, wewe nyumbani kwako una mgonjwa anaumwa, alafu umepiga simu, umemuita daktari. Daktari amekuja na yale mavazi yake kabisa, anapita njiani anaelekea nyumbani kwako. Alafu watu wanasema, wanamwambia daktari, sasa wewe daktari unaenda kufanya nini huko? Huyo jamaa anaumwa. Huyo jamaa ni wa kufa. Huyo jamaa anaumwa ugonjwa mbaya. Achana naye, usiende huko. Unaona hiyo? Alafu wewe ndio una mtoto wako ambaye anaumwa. Umemwita daktari. Hivi kikawaida kabisa mtu anayeumwa si ndio anahitaji kuonana na daktari? Si ndio hivyo? Yaani huyo mtu ambaye ana dhambi ndio anahitaji sasa Yesu aingie ndani. Yaani Yesu ambadilishe. Lakini wao walikuwa wanaangalia sheria, Torati ilikuwa inasemaje? Mafarisayo hao wanaangalia Torati inasemaje. Ambia Yesu usiende huko, unakinzana na Torati ya Musa. Kwa hiyo haijalishi unachofanya, watu watasema. Lakini wewe angalia njia unayoendea. Je, ni njia sahihi? Unamtaka Yesu katika maeneo fulani fulani katika maisha yako, iwe ni katika kazi, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika uchumba, iwe ni katika masomo, katika ile njia unayoelekea kumfuata Yesu na ukakutana na Yesu, ukamkaribisha Yesu Kuingia nyumbani mwako, watu watasema, watu watamzuia Yesu, watu hawatataka wewe ufaidike na huo muujiza, watu hawatataka wewe uendelee kumtumikia Yesu, watu hawatataka wewe uendelee kukaa vizuri na Yesu. Tena sasa hawa Mafarisayo ni watu wa dini. Unajua hawa ni watu wa dini, sio wa mataifa, yaani sio wapagani, ni watu wa dini kabisa, watu wa dini. Wamesoma mambo ya dini, wamezishika torati za Musa, lakini ndio hawa hawa wanamzuia Yesu. Haya, anaendelea anasema, Zakayo akasimama. Aha, mstari wa 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Biblia inasema hivi, sasa wameshafika nyumbani. Yesu yuko tayari nyumbani kwa Zakayo. Na Zakayo yuko pamoja na familia yake hapo nyumbani. Yuko pamoja na familia yake. Lakini tu sio familia yake, yuko pamoja na baadhi ya watu wa kwenye makutano ambao walimfuatilia Yesu, wakaingia naye mpaka huko huko kwenye nyumba ya Zakayo. Kwa hiyo, kwa sababu alikuwa ni tajiri, pengine alikuwa na nyumba kubwa. Kwa hiyo walipoingia wakapata sehemu nzuri ya kukaa. Wakawa na maongezi pale. Baada ya maongezi, Zakayo anasimama. Anasema, nipenda sana hii kauli. Anasema akasimama akamwambia Bwana. Sasa sikiliza, amemwambia Bwana, hakuambia watu. Yaani amesimama hivi, alafu anamwangalia Yesu. Anamwambia Yesu. Kumbuka kuna watu wengi, lakini yeye amesimama, anamwambia nani? Yesu. Anamwambia Yesu, anamwambia hivi. Anamwambia Yesu. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa masikini. Sio nitawapa. Nusu ya mali yangu nawapa. Haya, anaendelea. Anasema nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Mara 4. Kwa nini Zakayo anamwangalia Bwana na hawaangalii watu? Zakayo anamwangalia Bwana kwa sababu anaamini kwamba Bwana ndiyo ambaye atatoa hukumu juu ya maisha yake na sio watu. Watu wanaweza wakatoa hukumu juu ya maisha yako, lakini pengine isiwe sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anakutazama. Macho ya Zakayo yalimwangalia Bwana, yalimwangalia Yesu. Wakati anamwangalia Yesu, anatambua ya kwamba ninachokisema, hukumu itatoka kwa Yesu, sio kwa watu. Unajua, angekuwa anaongea na watu, watu wangeweza kumchallenge hapo hapo. Sijui unanielewa? Yaani asingeongea na Bwana, angeongea na watu. Watu kwa sababu tangu amekutana na Yesu, watu wanamwambia huyu ni mtu mwenye dhambi, hastahili kukaa na Yesu chumba kimoja, kukaa kwenye nyumba moja. Sasa angeendelea kuambia watu, Ambacho kimempata moyoni mwake. Watu wangepokea kwa hisia tofauti na wangeendelea pengine kumkatisha tamaa, lakini huyu jamaa anamwangalia Bwana. Alafu anasema hivi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtoza ushuru, anasema, hasemi nita, anasema ninawapa nusu ya mali yangu. Kwa hiyo kuna kitu kimeingia ndani ya moyo wake kimembadilisha huyu Zakayo. Kuna kitu kimembadilisha. Pengine zamani alikuwa amezoea kujirundikia mali. Pengine alikuwa na ghala ya vitu vingi ambavyo alivipata pengine kwa sio kwa namna ambayo si halali, inawezekana. Kwa hiyo alikuwa amevitegemea vile vitu kwa ajili ya maisha yake, akiamini ya kwamba vitu hivi ndivyo vitakavyonisaidia mimi kuishi hapa duniani. Kupitia vitu hivi na mali hizi mimi nitakuwa ni mtu mkubwa sana hapa duniani. Nitaishi maisha mazuri, watoto wangu wataishi maisha mazuri, familia yangu itaishi maisha mazuri, kila tunachotaka tukihitaji tutakipata. Kwa hiyo alizitegemea zile mali ambazo alikuwa nazo, ambazo alikuwa amejilimbikizia. Lakini alipokutana na Yesu, alipoingia ndani, tunaona mabadiliko. Anasema nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Maana yake anaondoa ule utegemezi wa vitu alivyo navyo, alafu anamtegemea Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anamtegemea Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Si unakumbuka ule mfano ambao Yesu alitoa kwamba ni vigumu tajiri kuingia, ni vigumu ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Pengine huyu jamaa alishaisikia hilo andiko. Au akasema, kwa huyu jamaa alivyokuwa anaongea kwa hili neno hili, ngoja na mimi niuze, nitoe hivi vitu niwape maskini. Kwa hiyo huyu jamaa akatoa. Kuna mabadiliko ambayo yaliingia ndani ya moyo wake baada ya kusemezana na Yesu. Lakini hii yote inatokana na ile shauku ya mwanzo kabisa ambayo aliiweka ya kuonana na Yesu. Anasema ikiwa kuna mtu nimemdhulumu, nitamrudishia mara nne. Unajua mara nne, anasema mara nne ya mali zake. Maana yake ni ile nne ya kile alichotoa. Wayahudi wanasema mtu akitoa kitu mara tano ya, yani akifidia jambo fulani. Kwa mfano amekudhulumu shilingi 1000. Alafu akasema kwa sababu nimekudhulumu 1000 nitakurudishia shilingi 5000. Kwa hiyo ametoa mara tano ya kile ambacho amechukua kutoka kwako, amekudhulumu kutoka kwako. Kwa dini ya Kiyahudi ukifanya mara tano unaonekana wewe ni mtu ambaye una hofu sana ya kimungu ndani yako. Yaani una hofu. Si ni kama sisi tunatoa zaka, ile si ni 1 ya 10, si ndio? Ile ni 1 ya 10. Lakini huyu jamaa anasema nitatoa mara 4. Kama kuna mtu yoyote niliiba au nilichukua mali yake bila kwa utaratibu, yani bila kuwa na uhalali, nitamrudishia mara 4. Unaona mabadiliko ambayo yanaendelea kwa Zakayo katika moyo wake. Hayo ni mabadiliko. Alafu anasema Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Sasa hapa hamtaji Zakayo tena. Anasema leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa maana ya kwamba familia ya Zakayo na ndugu zake na wale wote waliokuwemo kwenye ile nyumba, wokovu umeingia. Kwa maana Zakayo akiokoka moja kwa moja na familia yake imeokoka, kwa sababu tayari atawashirikisha watoto, atamshirikisha mke, atashirikisha ndugu zake waliokuwa humo, nao wataokoka. Kwa kile ambacho kimemtokea Zakayo kitabadilisha familia nzima. Anasema Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Biblia nyingine, tafsiri zingine nasema huyu naye ni mwana wa Mungu. Mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nini ninachotaka tujifunze asubuhi ya leo wakati ninamalizia? Shauku yako kutaka kumuona Yesu akifanya jambo fulani katika maisha yako inategemea na wewe mwenyewe, jinsi ambavyo umejiandaa kukutana na Yesu, mazingira ambayo umeyaweka kukutana na Yesu. Hii habari haiwahusu tu watu waliookoka au wale wenye dhambi kwamba njooni kwa Yesu muokoke. Hata sisi ambao tumeokoka tuna maeneo ambayo Yesu bado hajaingia huko, tunashindana nayo kila siku. Pengine tuna tabia ambazo tunashindana nazo kila siku, ambazo tunamhitaji Yesu aingie atusaidie kuziacha. Kuna mambo ambayo bado Yesu anatengeneza ndani, kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa huku ndani ambavyo tunamhitaji Yesu aweze kuvishughulikia. Kwa hiyo ile shauku, ile hamu ya kukutana na Yesu na Yesu kukaa ndani, sio kukutana tu, Yesu akae. Akae. Yaani Yesu akae na wewe, akule na wewe, mzungumze. Lazima kuna mabadiliko ambayo yatatokea katika maisha yako ukimruhusu Yesu aingie katika hilo eneo ambalo unahisi kuna changamoto, ambalo unahisi Yesu ameshindwa, lakini hajashindwa. Kwa maneno ya watu unaweza ukaona ya kwamba Yesu hawezi, lakini Yesu anaweza. Inawezekana ni ugonjwa ulionao, unasema ya kwamba huu ugonjwa hauwezekaniki, lakini nakwambia ukimruhusu Yesu, ukiwa na ile shauku kama ya Zakayo, mabadiliko lazima yatokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Praise team. Basi ninatamani tuweze kupaza sauti zetu kwa Bwana.